Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo na nitakuwapa nafasi katika hizi dakika 10 ambazo zimeweza kusalia. Tuna jambo la maana la kusema sasa, kuanzia sasa tunafanyaje? Kwa sababu kuna msemo kule nyumbani wenzetu wanasema kwa sasa hivi roho zishachomeka na chai. Yaani kila mtu ana mtizamo mwenzake tofauti, na bado lazima maisha yasonge na lazima safari yake nayo pia itakuwa inaendelea. Si kwamba kuna kitu kimoja kinasimama kumwacha chingine kuweza kufanyika. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba bado ndoto ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inasalia pale pale, tunaishi kama ndugu jamaa na marafiki, na haya mengine ambayo yanaendelea yasiweze kutuondolea hilo?
Mwanzo mimi ningesema way forward ama hapa mbeleni, manake tumeona shida zetu kama Jumuiya ya Afrika Mashariki sio uchumi tu, sio mipaka tu, ile vita ya dhidi ya kabila moja na nyingine katika nchi tofauti. Kunayo shida ya uongozi na shida ya vijana katika jumuiya. Niseme sheria zetu kijumuiya tuweze kuzi update, ziweze kushughulikia mashida ambayo tunapitia kama jumuiya kwa sasa hivi. Kwa mfano, shida ya freedom of expression, kujiongea, shida ya haki za kibinadamu. Wacha tujaribu juu chini, iwe tu Mkenya, Mtanzania, Mganda hana shida ya haki za kibinadamu, na akiwa na shida za haki ya kibinadamu, ile koti yetu ya East African Court of Justice tuipe nguvu sana, na tuipe nguvu ya kuweza kutekeleza kauli yake. Ikifanya judgment, inaweza kutekeleza ile judgment, kama ni dhidi ya serikali ama afisa yoyote wa serikali katika nchi yoyote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuweze kuipa ile koti nguvu. La pili, tunayo sheria ambayo haijaratibiwa na Kenya, Uganda, Tanzania kivyake, manake vile mfumo upo katika East African Community, EAC legislature kama ama bunge la jumuiya likipitisha sheria, sasa Kenya itakuja itafanya ile sheria iiratibu hapa, Uganda vile vile na Tanzania vile vile.
Naam.
Kunayo sheria ya haki za kibinadamu, lakini Kenya, Uganda, Tanzania hawajazipeleka katika bunge zao za kiinchi. Wapeleke zile sheria wapitishe. Na la mwisho niweze kuwatia nguvu na moyo wa Kenya, ukianzishwa na Soila, Khalid, Ochieng na wengine wote. Twendeni hizi nchi zingine tuwasaidie ndugu zetu, nao pia tukiwa na shida waje watusaidie, tusaidiane, kwa sababu huo ndio ujumuiya. Tujumuike sote na tulinde jumuiya ya Afrika Mashariki sote.
Irene Soila.
Nitasema kulikuwa na wakati ambapo kulikuwa na wananchi na wanasiasa. Yale wanasiasa wanayo walikuwa wakisema na kupitisha ilikuwa ndio mwisho, na hakukuwa na njia yoyote ya wananchi kukiuka. Lakini mambo yamebadilika. Ya kwamba sasa wananchi wamerevuka, wamejua kuna haki na pia kuna sababu ya kusema hapana, kwa sababu ni muhimu. Kwa hivyo na hapo ndio kidogo wanasiasa wamekatalia pale pa kutaka kutukandamiza na kusema. Tunataka kuwaeleza ya kwamba mambo yamebadilika, na kwa hivyo pia na nyinyi mbadilike, mtoke pale pa kufikiria nyinyi tu ndio mna suluhisho. Wananchi pia wana suluhisho wakipewa nafasi. La pili kwangu ni kwamba kwa Mama Suluhu, nitakuomba sana kama mama. Wananchi wengi sana Tanzania wamekufa, na sasa wengine hata bado watu wanatafuta watu wao. Ni muhimu kitu cha kwanza wapatie wananchi wa Tanzania haki yao. Ni vipi utawapatia haki yao? Kwa kwanza kukubali ya kwamba yale yaliyotendeka yalikuwa makosa na yamesababisha vifo, na hivyo ni vipi tunaweza kwanza kuhakikisha kwamba wale wamekufa wamepata haki yao. Na haki yao itakuwa aje? Kwanza kubali ya kwamba hakuna uongozi unaopatikana 98%, hakuna nchi globally hakuna. Kwa hivyo kitu ya kwanza ufanye, kwanza kubali ya kwamba wananchi kama hawakuwa wanakutaka, wapatie fursa ya kukua na uchaguzi wa haki na sheria.
Asante sana Hussein Ali kwa dakika yako moja.
Naam, kwa dakika moja kwanza tunataka kusema kwamba sisi kama wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, msimamo wetu ni kwamba haki za binadamu hazina majadiliano, lazima zitekelezwe na serikali zote ambazo ziko katika Umoja wa Afrika Mashariki. La pili, tunataka wananchi wapewe ruhusa ya kuweza kuingiliana, hasa wanaharakati waweze kusaidiana, waweze kusimamisha masala ya haki za binadamu kwa imara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ya tatu, tunasema kwamba hawa viongozi ama hizi nchi tatu ni lazima wakumbuke kwamba jukumu lao kubwa ni kuunganisha wananchi, sio kujiunganisha wao peke yao. Kwa hivyo waache mbinu za kuteka nyara, mbinu za kuua, za kushika na kupeana wananchi katika nchi zingine. Hayo ni mambo ambayo yanafaa kukoma haraka iwezekanavyo. Na la nne na la mwisho ni kwa wananchi wote, tuendeleeni kushirikiana, tuendeleeni kusimama pamoja. Shida ya yoyote ni shida kwetu sisi sote. Kwa hivyo tusitishwe, tusiogope, tusimame pamoja kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuweze kusonga mbele kama kitu kimoja.
Ochieng Alam, kauli yako ya kumalizia.
Kauli yangu sitachukua dakika moja kwa sababu mimi ndio kijana na pia vijana wengi ndio wanaumia katika haya maandamano.
Ruksa Ochieng.
Jambo ya kwanza, lazima tujue ya kwamba tabia ya ukatili na ukandamizaji ambayo inakuwa kwa Afrika Mashariki, vijana lazima waupinge. Kwa sababu tunaona hiyo tabia mbaya inaendelea. Mtu ambaye ni kiongozi anakuja anaua watu, alafu anaitisha maridhiano. Uridhiane na nani? Umeua, unataka kuridhiana na wafu. Tayari watu wamekufa zaidi ya 2000, zaidi ya 5000 tunaambiwa saizi, lakini wewe unaitisha maridhiano. Kumbuka mtu mmoja akikufa, familia mzima na jamii mzima wanakuwa wamekuwa affected. Ndio hata saizi hapa kwetu Kenya, Hussein huyu amekuwa akifuatilia kesi ya yule jamaa ambaye alipotea pale na alipotezwa na KWS. Hiyo familia mpaka wakati huu wa leo, it's almost over 8 months na bado hawajapata haki. Ukiangalia nyuso zao wako na huzuni, na hiyo ni 8 months. Hii ya Tanzania is barely 2 days na unatuambia turidhiane. Unaridhianea nini? That is what hiyo ndio kitu tulisema ya kwamba hata hapa Ruto kama anataka maridhiano, walikuwa wanataka dialogue. Let them dialogue with the constitution. Ridhiana na sheria za nchi. Hizo ndio vitu tunasema. Ya pili, tunajua ya kwamba kuna Wakenya ambao wamekufa
Wewe unajiunga kwa X huko?
pale.
Wewe unajiunga kwa mijadala ya X?
Yes.
Okay, sawa.
Ya pili, tunajua ya kwamba kuna Wakenya wazalendo ambao walikufa pale Tanzania. Walienda pale si kwa sababu walikuwa wanaenda vita, si kwa sababu walikuwa wanaenda maandamano, lakini kwa sababu walikuwa wameenda mambo ya biashara na mambo ya kutafuta kazi na matembezi.
Na matembezi.
Hao Wakenya ambao wamekufa pale tunaomba warudishwe hapa na tuwazike. Ya pili, kuna Wakenya ambao pia wameshikwa na Foreign Affairs Ministry yetu. Sisi tunajivunia kwamba sisi ndio Big Brother East Africa, and Foreign Affairs yetu ni kama kinyonge, imeshindwa na kazi ya kuhakikisha ya kwamba wanaweza protect maisha ya Wakenya hata wakienda pale nje. Ya nne, nikimalizia, tunajua pia kuna Watanzania ambao pia walikuwa wanakimbia kukuja huku kwetu, wengine walikimbia na majeraha za risasi, wengine wao ukienda kule Hispania wamekufa huku. So waturudishie watu wetu, tuwapee maiti yao pia waende wakazike. So asante kwa mjadala.
Ochieng Alam, sema kitu, kauli nzito. Anasema kwamba njia pekee yake katika nchi za Afrika Mashariki ni kuwa na maridhiano ya kila siku na katiba ya nchi zao. Anasema hayo ndio yatakuwa ndio maridhiano bora ya kuleta mabadiliko katika nchi zao, lakini kuzungumza na watu haisaidii, maanake watu hubadilika misimamo, lakini katiba haibadilishi msimamo. Shukran sana kwa kauli nzito Hussein Ali, asante sana kwa mchango wako. Mnasema kwamba watu washikamane, tunahitajiana, tujaribu kusukumana kwa amani na utulivu, lakini tusiachane wakati wa shida. Na pia vile vile Irene Soila Ameweza kutoa shauri kwa rais akimwambia rais ni wakati kaa chini, angalia ni kipi kilichofanya watu wakaenda barabarani na ni kipi utafanya kuhakikisha kwamba hile walilokuwa wanalitaka limefanyiwa kazi. Na ndugu yangu wakili Nguju Mathenge amesema yeye anataka viongozi wote wa Afrika Mashariki wanapokuwa wanamsikia wakiamka ama wakilala wauimbe tu ule wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, alafu jawabu watalipata. Wimbo tu wauimbe na wazingatie kilichoandikwa, jawabu watakuwa nalo. Asanteni sana kwa muda wenu na kuweza kutuelimisha. Ujue kwamba kweli Kenya, Tanzania, Uganda sote ni wamoja, lakini umoja wetu lazima uende kwa haki, na wanasema haki isiondoe umoja wetu ikaleta uadui, lakini haki ndiwe faraja katika mataifa haya ya Afrika Mashariki. Mtazamaji, tunakamilisha hapo kwa sasa. Nikirudi nitakuwa nakuletea taarifa kuu.